Vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa yana niqash, yani husuma, mzozo. Kuna mambo ambayo kwamba watu unakuta wanajadiliana sana kuhusiana na mambo hayo. Jambo la kupiga mswaki, kupiga mswaki kwa yule aliyefunga. Ni ipi hukumu ya mtu kupiga mswaki ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwanza tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Mtume anasema lau sio kuona uzito kwa umma wangu, ningekuwa nawaamrisha kupiga mswaki kila wakati wa swala. Katika baadhi ya riwaya akasema inda kulli wudhuin, juu ya kila udhu. Kwa hiyo suala la kupiga mswaki limetiliwa umuhimu sana, na hilo litaendelea mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna hadithi Mtume anasema khulufu fami swaimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski, harufu kile kinywa cha mfungaji ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile harufu yake anayoitoa inapendeza sana kwa Allah kuliko harufu ya miski. Kuna watu ambao wanaielewa vibaya hadithi hii. Hapa ile harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji, ile harufu inasababishwa na kukaa muda mrefu kwamba mtu hajakula chakula, ndio ile harufu yatoka. Lakini sasa kuna watu ambao yeye hapigi mswaki. Kuna mtu yeye hapigi mswaki, sio anapoamka asubuhi, sio wakati wa swala, yeye na mswaki ni ugomvi. Sasa hii ni tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo alisimulia sahaba Hudhaifa ibn Yaman, anasema siku moja aliingia nyumbani kwa Mtume usiku, asema fawajadtu faraaitu Rasulullah sallama yastaku, asema nikamwona Mtume anapiga mswaki usiku. Kisha Mtume ule mswaki wake ameutia mpaka kwenye koo, anasema uru uru, kaannahu yatahawau, kana kwamba anataka kutapika. Kwa hiyo kupiga mswaki ni tabia za Kiislamu, hasa ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhani. Watu wanatakiwa wapige sana mswaki, sio useme tumeshaambiwa kwamba harufu ya mfungaji ni bora kuliko harufu ya miski mbele ya Allah. Hapana, unatakiwa upige mswaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile harufu ya mfungaji inasababishwa na kutokula. Kwa hiyo usiongezee kasi, maana ile harufu inajulikana tu. Kuna harufu unajua kabisa jamaa hajapiga mswaki, na unajua kabisa harufu hii bwana huyu amekaa muda mrefu hajala. Kwa hiyo harufu inayopendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala ni ile harufu ya mfungaji ambayo inayojitokeza kwa sababu hajala, lakini ile harufu ambayo inayojitokeza kwa sababu hujapiga mswaki siyo makusudio au siyo iliyokusudiwa ndani ya hadithi hii. Wakasema yusannu as-siwaku fi kulli awqati siyami min duni karahatin ala sahihi, ni sunna kupiga mswaki katika kila wakati wa funga pasi na kuchukiza, sio makuruhu, juu ya kauli iliyokuwa sahihi. Maana kuna khilafu baina ya maulama, lakini kauli ambayo ni as-sahihu Mtu anaruhusiwa kupiga mswaki masaa yoyote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Isiyo tunaacha kupiga mswaki mpaka tuambiwe da bwana, hao Waislamu wachafu sana, mbona wapigi mswaki? Hapana, tuwe tunatembea na miswaki yetu ya miti, ukiacha na ule wa brush, tuwe tunatembea na ule wa mti ambao utakuwa tunajisafishia nao. Kwa hiyo kupiga mswaki ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sunna na wala siyo makuruhu. Miongoni mwa mambo ambayo mtu aliyefunga anatakiwa kujiepusha nayo, yajibu ala saim, ni wajibu kwa yule aliyefunga hijra ghiba wa namima wa kadhbi wa nahwihi, kuuhama uongo, kuuhama umbea na mfano wake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Wa bimuhafadhatihi ala lisanihi wa baqi jiwarihihi min al-athami yahfadhu siyamahu, vile vile ahifadhi ulimi wake na viungo vyake na madhambi kwa kuikinga funga yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba zake, kwa hakika nyinyi mtaingizwa motoni kupitia ndimi zenu. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bialsinatina, kwani sisi ni wenye kuchukuliwa kwa madhambi yetu, kwa ndimi zetu, yale ambayo tunayoyatamka tunachukuliwa? Ndio akamwambia naam, yale ambayo mnayoyatamka mnachukuliwa, yanaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hazungumzi jambo lolote isipokuwa kando yake kuna raqibu na atid. Kwa hiyo yule aliyefunga ajiepushe na mambo kama haya. Vile vile asema yusannu liman du'iya ila ta'ami, ni sunna kwa yule aliyeitwa katika chakula, wa kana saiman, akawa amefunga, an yad'u lisahibi ta'ami, amwombee dua yule aliyemfuturisha. Mfano, mtu akakuita, bwana njoo leo ufuturu kwangu, basi unatakiwa baada ya kula chakula kile umwombee dua ndugu yako. Lakini leo mtu unamuita unamfuturisha, lakini anaondoka hapo hata dua hakupi. Na dua ambayo muombee ndugu yako sio zile dua wanazofanya watu wa bid'a, kwamba mfano ameenda kikundi cha mashekhe sehemu fulani, wamealikwa. Baada ya kufika pale, wakisha kule ile futari, wakimaliza wanatia al-Fatiha. Ile ni uzushi, ni uzushi katika dini. Hizi Fatiha Fatiha hizi ni uzushi katika dini, hazipo katika dini. Wewe kila kitu Fatiha, kila kitu Fatiha, hili silo wala sio makusudio yake.